Al Amnu TV.
Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Ametukuka Allah tabaraka wa ta'ala. Ziada na rehma na amani za Allah zimfikie mwalimu wetu na kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na alize na sahabaze na wote waumini kwa ujumla wataofuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya Kiyama. Nasi twakuomba Allah utuweke miongoni mwa hao, Allahumma amin. Ndugu yangu Muislamu, jambo la kwanza ningependa kukupeni pongezi na habari njema kwa kuweza kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na huyu ndiyo mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ilikuja katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, ilipokelewa na Imam Bukhari na Imam Muslim kutoka kwa sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu, hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kana idha dakhala shahru Ramadan yubashiru wa yuhanniu ashabahu. Mtume Muhammad ulikuwa unapoandama mwezi mtukufu wa Ramadhani, Rasulul Umma anawabashiria na kuwapa pongezi maswahaba zake. Anasema, atakum shahru Ramadhan, umekujieni mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhan, shahrun mubarak, mwezi wa baraka. Futihat abwabul jinan. Waheshimiwa watukufu Islam, kwa wale wanaotafuta pepo ya Allah tabaraka wa taala, hakika muda huyu milango ya pepo imefunguliwa, milango ya pepo iko wazi kwa yule anayetaka kutenda ya kumwingiza peponi, ajue kwa sasa milango ya pepo iko wazi. Kisha akasema sallallahu alayhi wasallama, wa ghuliqat abwabu niran, na milango ya moto kwa sasa imefungwa. Wasuffidat shayatin, na mashaitani kwa kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani tayari yamefungwa kando na Allah tabaraka wa taala. Waheshimiwa watukufu wa Islam, kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anawapa pongezi maswahaba kwa kuingia mwezi wa Ramadhani? Miongoni mwa neema kubwa ambayo Allah tabaraka wa taala amejalia umma huyu, Mwenyezi Mungu ameweka misimo ya khairi. Mwenyezi Mungu ameweka misimo bora ambayo ukiona Muislamu umejaaliwa na Allah tabaraka wa taala kudiriki misimo hiyo, wallahi inatosha kuwa neema kubwa miongoni mwa neema za Allah tabaraka wa taala. Kudiriki mwezi wa Ramadhan ni moja miongoni mwa neema kubwa alizokupa na kukuneemesha Allah tabaraka wa taala.
Ndiye maana katika mafunzo ya Mustafa Muhammad, ulipokuwa unapoandama mwezi wa Ramadhani, anawapa pongezi na habari njema maswahaba zake kwa kuweza kuudiriki mwezi wa Ramadhani. Ndugu yangu Muislamu, ukitazama pembezoni, kusoto, kulia, maskini utaona sehemu ambayo mzee fulani tulikuwa naye Ramadhani ya mwaka jana, si yeye aliyokuwa anapenda kusali chini ya feni ile, si rafiki yako aliyekuwa anapenda kusali sehemu ile, si jamaa yako kipenzi ambaye maskini katika mwezi wa Ramadhani ulikuwa unampa ushauri, anakupa ushauri, mnakuja pamoja kudiriki sala ya tarawih. Lakini leo wako wapi? Leo wako wapi? Ndiye maana katika mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, unapoandama mwezi wa Ramadhani, jambo la kwanza kwa Muislam, ile tarehe 1 ya mwezi wa Ramadhani, kwanza Muislam anatia nia. Na hapa tukiulizana, utawakuta kuna wengi katika waumini wanafunga hawakuweka nia ya kufunga. Kuna watu wanafunga hawajaweka nia ya kufunga Ramadhani. Na imekuja katika hadithun sahih ya mama yetu Aisha radhiyallahu anha, anasema ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man lam yubayyit siyama min al-layl fala siyama lah, yule ambaye hataweka nia ya kufunga swaumu kama ni ya faradhi, hakuweka nia usiku ya kufunga, huyo mtu hana swaumu. Jambo la kwanza baada ya kupewa habari njema na bishara kwa Mtume, ni juu ya kila Muislamu aweke nia ya kufunga mwezi wa Ramadhani. Je, leo nadhani tuko tarehe 4 ama tarehe 3, nia tumeziweka za kufunga mwezi wa Ramadhani au tunafunga tu, tunalala, tunaamka, tunafunga? Yule ambaye hajaweka nia hana swaumu. Waliikhtilafiana wana wa ilmu kuhusu kuweka nia. Je, kuweka nia ni kwa kila siku usiku unaweka nia kesho nitaamka na swaumu, au unapoandama mwezi wa Ramadhani unaweka nia ya kufunga moja kwa moja? Mwenyezi Mungu, ninatia nia moyoni mwangu na sio lazima kuitamka, ya kuweza kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani wote. Fadhahaba jumhuri ya wana wa ilmu wengi walisema kuweka nia ni kila siku usiku. Kesho natia nia moyoni mwako ya kufunga mwezi wa Ramadhani. Na likaja kundi watukufu wa Islam likasema hapana, ikiwa kutia nia kila siku unaona itafikia wakati unaweza ukajikuta maskini umesahau, umelala, haukutia nia. Ni bora unapoandama mwezi wa Ramadhani ile tarehe 1 leo swaumu kesho inaanza, usiku wa leo unatia nia moyoni mwako wa kufunga mwezi wote wa Ramadhani. Lakini hiyo sio kauli ya jamhuri. Tuchunguze swaumu zetu watukufu wa Islamu, tutazame swaumu zetu namna gani tunafunga. Je, hivi tunavyofunga hizi swaumu ndivyo alivyotufunza Mtume sallallahu alayhi wasallama? Baada ya wewe kuweka nia, jambo linalofuata ndugu yangu, ule usiku wa tarehe 1 unapasa useme maneno yafuatayo: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Unamkabir Mwenyezi Mungu mara tatu. Kisha baada ya kumkabir Mwenyezi Mungu unasema Allahumma ahilla alaina Shahra Ramadhana bil amni wal iman wassalamati wal islam wat-tawfiqi lima tuhibbu wa tarda. Kwa nini unamkabir Allah subhanahu wa ta'ala mara tatu? Kwa nini unamtukuza Allah? Kwa sababu ndugu yangu, kudiriki mwezi wa Ramadhani wallahi ni neema miongoni mwa neema kubwa ambazo Allah anakuzawadia. Ndugu yangu Muislamu, si jamaa yako kipenzi maskini jirani yako, mara kwa mara mlikuwa mnaongea, mara kwa mara mnapana ushauri. Si yeye tuliyesali nyuma, miaka ya nyuma tulikuwa tunadiriki naye Ramadhani tarawehe? Si dada yako kipenzi maskini mlikuwa mnakaa kaka na dada, mnabadilishana fikra miaka ya nyuma, tayari alimwitika Allah, muda huyo hayuko duniani. Si kaka yako maskini, labda jamaa yako ambaye mlikuwa mara kwa mara maskini mnaongea, ilikuwa inapoandama mwezi, unapoandama mwezi wa Ramadhani, bega kwa bega mnakuja kudiriki sala ya tarawih, lakini leo ukimtazama tayari alikwisha mwitika Allah. Si mama yako kipenzi maskini aliyekuzaa wewe, maskini akakulea, msiri wako, unapotaka kuja kusali tarawehe, mama mnabadilishana fikra wewe na mzazi wako, mama naenda kusali tarawehe. Ni juzi hapa ulimzika mama yako, hivi tunaongea tayari yuko kaburini. Si baba yako kipenzi ambaye ulimpenda sana, ambaye maskini ulikuwa unamwambia baadhi ya habari zako, baba naomba unishauri, nina mpango fulani, mzee wangu naomba unishauri, nina jambo fulani. Maskini miaka ya nyuma tulikuwa tunadiriki naye tarawih, lakini leo hayupo. Ni mzee fulani jamaa yako maskini, mtani wako, mlikuwa mnatania mara kwa mara, lakini siku ya leo tayari mwezi Ramadhani, labda ulikuwa unamletea maji ya kunywa katika sala ya tarawehe, mara mnasali naye kule nguzoni, lakini leo hayupo tena duniani. Kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani ni neema uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye maana Mtume katika mafunzo yake akawaambia maswahaba, jambo la kwanza baada ya mtu kutia nia anasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Kudiriki mwezi wa Ramadhani wallahi siyo uzuri wala siyo pesa. Ni wangapi walikuwa wazuri, labda pesa zaidi yako mimi na wewe, lakini muda huyu tayari walimwitika Allah. Mkabiri Mwenyezi Mungu, kisha muombe Allah, ahilla alaina shahra Ramadhana bil amni wal iman. Mwenyezi Mungu uandamishe huyu mwezi wa Ramadhani kwa imani na amani, wasalamati wal islam, na usalama na Uislam, watawfiqi lima tuhibbu wa tarda. Allah tuwafikishe Mwenyezi Mungu tuweze kutenda yale unayoyapenda katika mwezi huyu wa Ramadhani na yale ambayo umeyaridhia ya Allah. Ndugu yangu, ni neema kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, neema ambayo ni kubwa, haina mfano. Wangapi leo wanatamani na wao wanamlilia Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu nirudishe walau basi nifunge siku moja katika mwezi wa Ramadhani, lakini muda wao umekwisha. Ndugu yangu Muislamu, wallahi thumma wallahi, ninaapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, nimesimama maeneo matukufu aliyosimama Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sisi ambao tunaofunga hii Ramadhani, wallahi sio wote tutaofunga Ramadhani ya mwaka ujao. Si ni ndugu zetu ambao tulikuwa nao mwaka jana katika Ramadhani, lakini hivi sasa tayari hawapo duniani. Kila siku mauti unatutembelea, kila siku kifo kinatutembelea. Ndugu yangu, fursa hii Ipokee kwa kutenda yale yanayomridhisha Allah. Tafuta kila lolote litalosababisha saumu yako isikubaliki, liondoe na uliweke pembeni, ndugu yangu Muislamu. Na miongoni yanayosababisha swaumu kutokukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni watu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani huku wamevunja undugu, mapenzi hamna baina ya jamii. Tizama katika familia yako, hivi umekaa sawa na dada yako? Tizama katika familia yako, hivi mawasiliano yako wewe na kaka yako ni mazuri? Jichunguze wewe Muislamu, hivi wewe na jirani yako, mama fulani, dada fulani, kaka fulani, mawasiliano yako yapo mazuri? Undugu upo? Kwa sababu anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, unapofunga mwezi wa Ramadhani ukatenda yaliyokuwa mazuri, labda ukenda kutekeleza umra, labda ukatoa sadaka, labda ukalishiza mayatima, lakini midhali wewe na kaka yako tumbo moja, maskini pita nipite, wallahi matendo yako hayakubaliki mbele ya Allah. Funga unavyotaka, somo yako haikubaliki. Leo watu tunafunga mwezi wa Ramadhani, unamkuta mtu maandalizi ya kuupokea mwezi wa Ramadhani, utamkuta baba wa Kiislamu, mama wa Kiislamu anachukua simu anapiga kwa mwanae ambaye iko Belgike, mzee, sasa ni aje umeandama mwezi wa Ramadhani, sasa unaona mi mama yako hali yangu ni ngumu, nitafunga vipi Ramadhani? Sasa mama, unaonaje tufanye nini? Wallahi nitumie hata dola 150, tuweke stoke ya mchele ndani, tuweke stoke ya maharage ndani, tuweke kabidoka mafuta. Maskini, maandalizi ya kufunga mwezi wa Ramadhani tumejiandaa na kujaza stoke za vyakula ambavyo tutakula, lakini maandalizi ya kiroho bado hatujajiandaa ipasavyo. Ndiye maana leo tembelea nyumba za Kiislamu, wallahi utawakuta watu wamejaza kilo 50, utawakuta watu wamejaza kilo 30, utawakuta kuna watu wamejaza maskini mfuko wa makaa, anajiandalia vile ambavyo atashibisha mwezi wa Ramadhani. Hivi ni nani katika Muislamu ainue kidole aseme mimi ulipoandama mwezi wa Ramadhani nimechukua simu nikampigia mtoto wangu, jamaa yangu, nikamwambia wallahi ninakuomba nitumie 10,000 niuze mushafu nisome Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani. Nani alimwambia rafiki yake nitumie ingalao basi 5,000 niuze mushafu, nyumba yetu ifanane nyumba ya Kiislamu, tusome Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani? Kuna mtu mpaka tariki ya leo wallahi hajafunua mushafu kusoma Qur'ani. Si mimi na wewe tulikuwa tunamwomba Allah tuudiriki mwezi wa Ramadhani? Si mimi na wewe tulikuwa tunalilia Mwenyezi Mungu usitufishi wa ila Ramadhani tumeipokea. Neema ya Allah anakupa Ramadhani, lakini wako wapi wa kutenda aliyotufundisha Mtume Muhammad? Maandalizi yetu sisi ni kuandaa vyakula. Nataka unambie ndugu yangu Muislamu, wewe ambaye unafunga mwezi wa Ramadhani, kati yako wewe na dada yako maskini miezi 4 hamna mawasiliano, kila mtu anapita, hamna mawasiliano. Hivi nikuulize ulizo, kaka yangu, dada yangu, kuna faida gani ya wewe kuandaa stoki ya chakula kilo 50 za mchele, kilo 30 za nini, za maharagwe, unafuturu watoto wa marehemu dada yako wamekaa pembezoni hawana futari, hata jijua yule. Kuna faida gani ya kufunga Ramadhani unashibisha tumbo lako, jirani yako maskini anafunga hana futari? Kuna faida gani ya wewe kujiandalia chakula unakula, maskini ni watoto wa marehemu fulani? Si tulisali naye hapa Ramadhani ya mwaka jana, lakini alimuitika Allah, hana wa kuwapakusa, hawana nani atakayewapakusa machozi, ingalau basi awe anawakumbuka hawa mayatiman kwa kuweza kuwaletea na wao iftar, wafuturu kama ndugu zao Waislamu. Unafuturu unashiba, maskini jirani yako hana iftari.
Na unakuja unasema nataka Mwenyezi Mungu anikubalie ibada zangu. Hiyo ni Ramadhani gani ambayo uliitoa? Ni mafunzo yapi ambayo umeyapata? Ya wewe kula maskini unashiba, jirani yako anaishi wallahi kwa kula taimu moja. Ninakuapieni kwa jina la Allah, kuna Waislamu mwezi wa Ramadhani wanafunga, wanakula taimu moja futari hadi kesho futari. Mwezi wa kuzidisha mapenzi. Anaweza akatokea ndugu yetu akasema mimi uwezo wangu ni mdogo. Sawa, tunakubali, lakini ninaamini wengi wetu uwezo wa franga 1000 2000 wallahi tunao. Hivi ukimtazama ndugu yako, tunajuana sisi ndugu zangu Waislamu, ukajua tu huyu hali yake ni mbaya, huyu uko na franga zako 2000, umetoka msikitini maskini, ukaiheba 2000 yako kwa ajili ya Allah, ukamchukua ndugu yako ukaenda sehemu ambapo wanauzisha chakula, ukamuuzia chakula, ukamwambia nenda na wewe siku ya leo utakula daku. Ni ujira gani unaopata mbele ya Allah tabaraka wa taala? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man satara musliman, yule atakayemstiri Muislamu, ukamuhifadhi ndugu yako, labda hana chakula, maskini haukujali, labda hali ni ngumu, labda ulichopata ni kidogo, ukatoa pesa zako na ili hali unazipenda, ukenda ukamnunulia chakula. Ulikuwa na 1000, ukamnunulia nusu ya maziwa kwenye kafetaria franka 700, ukamnunulia na mandazi ya 300, ukamwambia siku ya leo na we nenda ukale daku. Wallahi, ukimstiri ndugu yako, Mtume anasema satara Allahu lahu fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu atakustiri duniani na akhira. Leo tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, maskini tunakula chakula, lakini kuna watu wallahi hawana iftar. Kuna watu wanakula iftari yao wallahi labda hata iftari haiwatoshi, anakula hashibi na kesho anaamka anafunga. Na sisi tumejaza vyakula ndani, mtu anakula, unatizama asubuhi vyakula vimejaa, kuna ndugu zake hawakupata chakula usiku. Eti tunataka Ramadhani, taqabbal minna salatana, Allah kukubalie salatana wa siyamana, na kukubalie saumu yako, ili hali tunakula iftari wenzetu bado hawajafuturu. Ni mafunzo gani hayo ya Ramadhani? Ndugu yangu Muislamu, wallahi kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani ni neema miongoni mwa neema kubwa alizokujalia Allah subhanahu wa ta'ala. Ni neema miongoni mwa neema kubwa. Huenda hii Ramadhani ndugu yangu ikaja kuwa ya mwisho katika maisha yako, ukakutana nayo yaumul qiyama, siku ya kiyama, ikawa ni sababu ya wewe kuingia katika pepo. Shikamana na Ramadhani kama alivyotufunza Mtume Muhammad. Hakuna faida ya kufunga mwezi wa Ramadhani ili hali bado tunachukiana, bado nafsini mwako una nongo na ndugu yako. Kuna watu wanakuja msikitini kusali, anapoingia anamuona ni fulani iko pale, anaenda kule, hawasemi mwezi wa Ramadhani. Kuna mtu anamuona ni fulani atasalisha leo, sisali huyu msikiti, acha nikasalie kule. Ni faida gani hii ya wewe kufunga Ramadhani na ili hali hausemi na ndugu zako? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika mafunzo yake anasema, inna a'mala bani adam, hakika matendo ya wanadamu, tu'rabu kulla khamisi laila, yanapandishwa mbinguni kila Alhamisi matendo ya wanadamu. Fala yuqbalu amalu qati', wallahi Mwenyezi Mungu ayakubali matendo ya yule ambaye iko na ugomvi na ndugu yake. Tunafunga maskini, tutajikuta siku ya kiyama hakuna ambacho tuliambukia. Kwa nini? Hatukusafisha mazingira ambayo yatasababisha matendo yetu yaweze kukubaliwa na Allah tabaraka wa taala. Na moja miongoni mwa watu kusafisha mazingira ni kurudisha mapenzi. Alikukosea ndugu yako, wallahi jishushe, japo uko katika haki, nenda mwambie ndugu yangu nisamehe, tuache ya dunia, tufunge Ramadhani ili hali tumerudisha mapenzi. Hii Ramadhani wallahi usiichezee ndugu yangu.
Ni bahati kubwa unaopewa na Allah. Ni wangapi walitamani na wao waidiriki Ramadhani, na huenda ikawa ya mwisho na usidiriki tena Ramadhani. Hakikisha Ramadhani ilipeleka ripoti nzuri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Watukufu Waislamu, naona ndugu zangu wanaashiria muda umerepa, na kama mnavyojua maneno mazuri ni yale madogo ambayo yanaeleweka. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atusamehe madhambi yetu. Tunamwomba Allah atuweke miongoni mwa watu wataokubaliwa swaumu zao. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala arudishe mapenzi katika jamii yetu. Tunamwomba Allah arudishe mapenzi katika familia zetu. Tunamwomba Allah asitufishi wa ila sisi ni Waislamu. Neno la mwisho liwe la ilaha illa Allah, atufufue pamoja na Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atukubalie saumu zetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa taala atupe mwisho uliokuwa mwema. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala awarehemu ndugu zetu Waislamu ambao tayari walikwisha mwitika, awajalie kaburi zao ziwe ni nyumba miongoni mwa nyumba za peponi, na wala yasiwi mashimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Amnu TV.